Klabu ya Simba imehitimisha zile hamasa hamasa kwa wananchi kuelekea kwenye michuano ya CAF ambayo itapigwa kesho. Nyami Simba.
Yes brother.
Kwanza binafsi wewe ile hamasa hamasa unahisi kwamba kweli inasaidia?
Yeah, hamasa hamasa inasaidia na hamasa hamasa inaenda kuwatoa watu ambao wale wavivu wale wanaokaa manyumbani pasipo. Unajua kuna watu wengine hawasikilizi michezo, unaelewa eh? Hanunui gazeti, hana habari na redio, hana simu kubwa, kwa hiyo haelewi chochote kinachoendelea. Kwa hiyo unavyoenda uswahilini kule mtaani na kutia hiyo hamasa hamasa, mtu anashtuka kuna nini, anaambia bwana kesho tarehe 18 Simba yuko uwanjani anacheza na Raja Casablanca mechi ya kimataifa. Kwa hiyo anashtuka, kumbe kesho anacheza, tiketi shilingi 3000, 10,000, 20,000, 30,000. Kwa hiyo unamkuta mtu anahamasika anaenda ananunua tiketi kwa ajili ya kuja uwanjani. Inasaidia sana. Nafikiri Ahmed Ally alivyogundua hicho kitu kafanya kitu kimoja kizuri sana. Watu utaona kesho watakuwa wengi sana hapa uwanjani. Inasaidia.
Kumekuwa na baadhi ya comment watu wanasema kwa nini klabu ya Simba wasingekuwa wanatembea na wachezaji kiasi kwamba wanamchukua labda Mohamed Hussein Tshabalala wanatembea naye kwenye gari mbali tu na kutembea na msemaji wake.
Pia ni idea nzuri, lakini unakuta kipindi kama hiki kwamba wachezaji pia unajua mechi ni kubwa eh. Kwa hiyo inahitajika wachezaji kama grupu la vidole unavyoviona, ikosana kidole kimoja tu tayari unakuwa una damage. Kwa hiyo ni wakati ambao makocha wanakuwa na wachezaji muda mrefu, unaelewa eh? Makocha wanakuwa na timu muda wote, viongozi nini. Kwa hiyo ni ngumu kumchukua mchezaji mmoja kwenda naye kwenye hamasa kwa ajili ya kuwaita mashabiki kuja uwanjani. Na kingine unajua Simba ni timu ambayo kila mtu anaamini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Unaelewa, unavyokuja kwa Mkapa lazima upokee chako, upokee dozi yako, uondoke. Kwa hiyo imeshajijengea tamaduni hiyo, na shabiki yoyote na mtu yoyote anavyoiona Simba inavyofanya hamasa au inavyoenda kwenye mechi zake kama hivi, yoyote anapenda. Unaelewa, usishangae kesho kuona wananchi wamejaa sana hapa. Unajua mpira mzuri, mpira mtamu, unakuja kuiona Simba ikiwa anacheza. Jumapili utakuja kuona tu mpira ambao la ajabu ajabu, kwa sababu wasijidanganye kabisa kwamba Jumapili watamfunga TP Mazembe. Ni ndoto ambazo unaota usizozielewa.
Tuache huko kwanza kwa Jumapili. Baada ya hamasa hamasa za klabu ya Simba, watani wenu na wenyewe wameanza kuanzisha hamasa hamasa, japo wao wamesema tofauti kidogo. Wao wanakwenda na zile kusema mbio za jogging. Kwako unaitazama vipi? Maana mvutano umekuwa mkubwa kwamba wao wanasema ndo wameanza kabla ninyi.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Duniani jinsi tulivyoumbwa hakunaga kitu nacho. Yaani hakunaga kile ambacho unazaliwa unasema kwamba huyu amezaliwa kikitu hakuna mwingine alichokifanya. Yaani kila jambo unalolifanya kuna mtu alishalifanya. Unaelewa kwamba Yanga wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Wao walituambia sisi, yani unajua kuna vitu ambavyo wao sasa hivi sisi walituambia, nakumbuka yule msukule ambaye aliyotoka huko alienda kule alisema kwamba kombe tulishiriki mwaka jana ambalo shirikisho, akasema ni kombe la loser, kwamba tusijidanganye Simba na mechi sio nini ile ni loser. Lakini wao leo ndo wanaifanyia hamasa. Yaani wao ndo wanaita watu, wanaita jogging, wanafanya wanaenda kwenye loser hiyo hiyo. Unaelewa? Sasa ni kitu ambacho ni hopeless. Mtu mwenye akili zako timamu huwezi kufanya vitu kama hivyo. Ally Kamwe alisema kwamba mimi shehe siwezi kuzungumza, kuzunguka, sina matarumbeta, si kupiga eti njoeni njoeni mashabiki wa Yanga, sina nani, siwezi kufanya hivyo. Leo yeye ndo anaelekea huko ndo anafanya hicho hicho. Kwa hiyo kiufupi tunachokifanya Simba lazima mwingine aige, kwa sababu tunafanya kitu chenye mantiki zaidi, tunafanya kitu chenye jamii zaidi. Swala la kuhamasisha watu kuja uwanjani ni kitu chenye mantiki zaidi. Nimekupa mfano. Kuna mtu hana smartphone, hasikilizi michezo ya redio, hanunui gazeti, yeye yuko bize tu na kupika kwake mama ntilie, yuko bize tu na kupika zake miogo na chapati asubuhi, unaelewa? Kwa hiyo anavyoiona Simba anapita ile shamla shamla, watu nini jamani, anauliza nini, anaambia bwana hii Simba wana mechi yao ya mashindano ya kafu, siku fulani siku fulani, tiketi shilingi ngapi fulani. Ule mtu shilingi 3000, mtu yule anahamasika, anaenda kununua tiketi yake, anakuja kuiangalia timu yake. Yaani kuna watu wanapenda kitu lakini hakifuatilii. Sijui unanielewa. Kwa hiyo anavyoona ile hamasa hamasa zile mishemishe zile. Unajua Simba kwenye mechi ya CAF kama hii tunayocheza Jumapili, Simba tumelifanya jiji limekuwa kama vile weekend fulani. Yaani siku za kazi tunacheza Jumamosi.
Mnaocheza Jumapili. Jumamosi.
Yaani limekuwa kama siku fulani, yani wiki nzima hii imekuwa kama ni holiday fulani hivi. Unajua hata sisi wengine tunaenda makazini nini, lakini unakuta kuna mishemishe kazini, mnakaa mnaongelea hiyo mechi, mnaongea hiki, mnaongea hiki, huyu anazungumza la kwake nini. Yani imekuwa kama mishemishe fulani kwenye gari, mnazungumza kwenye daladala au mkikaa nini. Unaona, hii yote ni kwa sababu ya Simba. Na hivi vitu unavyoona Yanga anavyovifanya, unaelewa? Hizi ni background za Simba. Yani Simba alianza na yeye leo ndo anapita mle mle. Unaona?
Kwa mimi niseme tu kwamba yote kwa yote kwamba kuhamasisha au kuhamasisha mashabiki ni kitu kimoja kizuri sana. Sio mbaya wao wanavyoiga, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri tu, ila waache, wanasema waache kutukana mamba kabla mto hujauvuka.
Kwa hiyo nyinyi mashabiki wa Simba mmewabless tu kwamba wamefanya kitu kizuri kuwageza.
Sisi shehe tumeanza kufanya vitu vingi, wao wameviiga. Unaelewa? Simba ndo timu ya kwanza Tanzania kumiliki viwanja vya mazoezi ambavyo pichi bandia na nyasi original. Unaelewa? Na wao watakuja wataiga. Sawa? Simba ndo timu ya kwanza Tanzania, sawa? Wachezaji wa Simba wana magari mazuri, sawa? Na kila mchezaji sasa hivi, labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kila tunachokifanya sisi Yanga lazima aige, kwa sababu sisi tunapita kwenye falsafa za mpira zinakotaka. Unaelewa? Sisi hatukai kwenye magodauni. Sisi wachezaji wanakaa makwao kwenye nyumba nzuri. Unaelewa? Hawakai magodauni wamefungiwa. Unaelewa? Hiki kitu ambacho duniani watu ndo wanafanya hivyo mpira, Simba ndo tunakifanya. Ndio maana unakuta mchezaji yoyote mwenye kitu ambacho anataka aende mbele kwenye mpira lazima aitake Simba. Hawezi kwenda Yanga. Yanga ukienda ukionyesha mpira mzuri watakuloga ubaki pale pale. Lakini huku Simba huku tunaachia wachezaji. Sisi tunaachia wachezaji wako kwenye piki. Hatuachi mchezaji siwe. Yaani mchezaji anataka kuondoka yuko kwenye piki, sisi tunamwachia nenda. Unaelewa? Na hii sio mara kwanza, unaweza kusema labda ukamtaja Chama ukamtaja Miquissone, ndo hao tu. Toka Samatta yuko kwenye fomu afu ndo mtamu. Mazembe wanakuja anambia lete hela, wakaenda yule pale. Kwa hiyo Simba ndo timu ambayo yenye utaratibu kama huo. Kwa hiyo sio mbaya wao kuiga kitu kizuri, waige waendelee kuiga.
Sawa, tuache ule Simba na Yanga. Hebu ongea kauli ya kuwapa hongera viongozi wa Yanga kwa kugeza kile kispika, japo umekibadilisha tofauti kidogo. Wape hongera kwa kubuni kile kitu.
Mi viongozi wa Yanga naona wanajitekenya wao na kucheka wenyewe, siwezi kuwapa hongera. Ila kitu ambacho ndawasifia kitu kimoja tu. Unaelewa eh? Yanga imebadilika sana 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 kwenye pichi, kwenye mechi za kimataifa. Hicho kitu mimi ndawapa hongera. Kwa sababu sio Yanga ile ilikuwa inacheza mechi za kimataifa ikiwa inaogopa. Nimeona mechi yao waliocheza kule na wale Waarabu kule, unaelewa? Ni mechi ambayo Yanga anacheza anakubali kwenda kushambulia muda wote dakika 90. Na inafika kipindi unamuona kabisa Yanga anamiliki mpira. Lakini kitu kimoja tu aliruzi kwamba walikuwa wanamiliki mpira, wanamiliki kila kitu. Hawajui wanatakiwa wafanye nini. Yaani Yanga unayoona inacheza kwenye ligi kuu na Yanga kimataifa ni vitu viwili tofauti. Yanga kwenye ligi kuu wanajua kabisa mpira utoke hapa utoke hapa uende kwa Mayele. Sawa, Mayele aende akafunge. Lakini Yanga kimataifa wanamsahau hadi Mayele. Unaelewa? Na Mayele mwenyewe anasahau hata kazi yake ya kufanya uwanjani.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Mayele alikuwa beki.
Yaani Mayele alisahau inabidi afanye nini. Kwa sababu unakuta kuna kipindi zile namba mbili zilikuwa zinapeleka mipira pale kati hakuna mtu, wale mabeki wanaokoa tu. Mayele hayupo, hajui anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo wangejitambua, yani wangecheza kwa falsafa ya kutambua kwamba bwana wewe stick hapo hapo, namba 9 kaa hapo hapo kati. Acha sisi tutafute mipira tukuletee, wangeambulia chochote. Lakini siku ile Mayele mwenyewe hakujua anafanya nini. Unaelewa? Kwa hiyo taratibu anaanza kupata kile kitu na wasifadhaike kufungwa eti goli 2. Sisi tumeshafungwa goli 12 mechi tatu, goli 12. Tumepigwa 5, tumepigwa 5, tumepigwa 2. Unaelewa? Lakini mpaka leo tuna survive. Lakini kipindi kile kile tumefungwa zile goli 5 na tulitoboa tukaingia robo finali. Kwa hiyo wasifadhaike, ndio moja ya kujifunza, ila wasijipe ubabe. Hizi timu wanazokutana nazo leo wakina Mazembe wakina nani ni miongoni mwa timu ambazo kubwa kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo uwezi ukasema unataka kwenda kucheza klabu bingwa Afrika final au kwenda kubeba, afu unawakataa wakina Al Ahly, unawakataa wakina Mamelodi, unawakataa wakina Raja, unawakataa wakina Wydad Casablanca. Huwezi kutoboa. Unaelewa? Hawa ndo majiant wenyewe wa Afrika. Kama unavyoenda Ulaya unasikia Barcelona, unaelewa? Unasikia Barcelona, unasikia Real Madrid, majiant wa mpira ndo hao. Kwa hiyo kubali kukabiliana nao, weka mbavu zako, unaelewa? Wanasema weka jiwe, mimi naweka chuma. Kazi kazi. Mwisho wa siku unatoboa.
Sawa, tunafahamu mchezo wa kwanza uliweza kuangusha alama tatu zote dhidi ya Horoya FC. Kesho nachuana vikali kabisa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca. Kwanza wewe binafsi unatazama vipi mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho so far naona ni mchezo mzuri sana kwa sababu kila mtu amejiandaa mpaka sasa hivi, kwa mujibu wa kocha kwamba timu iko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Wachezaji wote wale wanaohitajika kucheza, ukimtoa Sadio Kanouté, ukimtoa Okra, ukimtoa Wachezaji wote wako vizuri, ukiwatoa hao baadhi wachache, unaelewa, wote wako fiti kwa ajili ya mechi ya kesho, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hali ya hewa naiona hii, Mwenyezi Mungu ametubariki kabisa kuelekea kwenye ushindi wa kesho. Kama unavyoona hapo nyuma yangu hapo, dimba hilo la Benjamin William Mkapa liko tayari kwa kupokea shamla shamla za wanasimba kesho kuelekea kwenye kuchukua pointi 3 dhidi ya Raja Casablanca. Hiyo no doubt, haina kipingamizi, Raja atakufa. Tuna makaburi hapo ndani ya watu wengi sana waliokuwa wababe na wababe, makaburi yao yapo hapa. Kwa hiyo tunaandaa, tuko kwenye maandalizi ya kuchimba na kutengeneza mwandani kwamba kesho Raja Casablanca anatuachia pointi 3 hapa kwa Mkapa, no doubt. Hiyo haina ubishi kwamba wale wenzangu mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi, unaelewa, tunachowaomba wajitokeze kwa wingi sana, waje kwa Mkapa. Sisi tiketi zetu kima cha chini kabisa ni shilingi 3000. Unanunua kwa njia ya simu N-card, unanunua kwa njia ya simu mitandao yote, unanunua tiketi yako. Unaweza kununua pia ukaenda kwa wakala wa NMB, pia ukanunua NBC, ukanunua pia tiketi yako. Yote kwa yote tukutane saa 1 kamili Benjamin Mkapa, Lupaso. Tunaita Lupaso, hatoki mtu. Kwa hiyo kesho tunahakikisha Raja Casablanca anapelekewa pumzi ya moto mpaka dakika 90 zikifika, yuko hoi, amechomeka, amebanikwa, tutajua hapo hapo tutamla na ugali gani, tutamla na, unajua mimi kidogo nimekaa Ungonini, sio? Ungonini wanapenda sana ugali wa ulezi, unaelewa eh? Si kule tunaita kihioge. Kwa hiyo tutamla na kihioge hapa kesho Raja Casablanca.
Kwa hiyo Raja mtamla na kihioge.
Kihioge tutamla hapa.
Kumbuka lakini mchezo wa kwanza mwenzako Vipers amechezea 5-0. Wasiwasi wako ni upi kuelekea mchezo huu?
Vipers amechezea goli 5, lakini yote kwa yote mimi niseme tu kwamba Vipers na Simba ni timu mbili tofauti na wasitegemee kabisa Vipers. Raja Casablanca mchezo waliocheza na Vipers ndio ukachezwa kesho hapa. Hapa kesho unakuja kukutana na ngumu kumeza, kazi kazi ndio unakuja kukutana nayo hapa kesho. Hapa linapigwa boli la uhakika mbele ya mzee wa saluti General Moses Phiri, Tibazong's antibiotic, unaelewa, Clatous Chota Chama the Brain Man Mwamba Lusaka, unaelewa. Kwa hiyo kesho ni pila moja zuri sana wana Simba, tutaenjoy huku tukitegemea na tukiwa na matokeo ya kupata pointi 3 muhimu kutoka kwa Raja. Hiyo haina ubishi. Yani tungetoka na pointi moja kule tungesema tutafute pointi moja. Hatuwezi kutafuta pointi moja. Yani mechi ya kesho hatutafuti pointi moja, unaelewa? Wala hatutafuti matokeo, tunataka pointi 3 muhimu. Raja tuachie hapa.
Mtani wako unamtazama vipi?
Mtani wangu mimi nikiwa kama Mtanzania sitaki kwamba nimuombe lolote, ila namwambia atakachokutana nacho Jumapili ndo saizi yake. Atakachokutana nacho Jumapili ndo saizi yake.
Kwa maana kwamba bora wa TP Mazembe ni mkubwa zaidi wa Yanga.
Yaani nafikiri ni ardhi na mbingu. Ni ardhi na mbingu. Angalia wachezaji wengi wanaocheza kwenye ile timu wameachwa kule kana kwamba hawafai. Lakini leo hii kwake yeye wanafaa. Kwa hiyo asitegemee kusema nina Wakongo wengi watanisaidia. Ana Wakongo wengi, lakini wengi ni tunasema ni wachezaji ambao hawawezi kucheza mipira ya kishindani. Mwangalie Shabani Juma anavyochemka. Kwa hiyo wategemee tu Jumapili watakachokutana nacho ndio saizi yao.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.